إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu, kufaulu kuliko kukubwa sana wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. لقد روى الشيخان الإمامان البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يقول الله جل وعلا: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Wamesimulia mashekhe wawili Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Abu Huraira anasimulia ya kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema hivi: yaqulu Allah jalla wa ala, Allah anasema: Abu Huraira anasema Mtume anasema, na Mtume anasema Allah anasema. Maana yake ni hadithul qudsi, maneno ya Allah jalla wa ala ambayo sio katika Qur'an al-Karim. Allah jalla wa ala anasema a'adattu li'ibadi as-salihin, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo maandalizi mazuri, mambo ambayo bado jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, nimeandaa mambo ambayo sikio bado halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala mambo niliyoyaandaa haijapata kupita imagination kwenye moyo wa mtu akafikiria kisha akaweza kupatia namna ya mambo nilivyoyaandaa. Almuradi nimeandaa mambo sikio halijasikia, jicho halijaona, moyo haujapata kufikiri. Abu Huraira alipokwisha kusimulia maneno haya akawaambia wale wanaomsikia mbele yake, iqra'u in shi'tum, hebu someni mkitaka, someni maneno aliyoyasema Allah. Amesema nini? Someni maneno fala ta'lamu nafsun, maneno ambayo yamo katika suratu Sajida. Allahu jalla wa ala anasema fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi yoyote ile, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui mambo yaliyofichwa kwa ajili yao katika mambo yenye kutuliza macho, katika mambo yenye kuburudisha macho. Haya ndiyo ayasemayo Allahu jalla wa ala kwamba amefanya maandalizi. Muandaaji ni Allahu jalla wa ala. Ya subhanallah, tizama mja wewe wa Allah, dunia hii ambayo Allahu jalla wa ala amekuwa akiibeza mara nyingi anapokuwa akiitaja katika Qur'an, na hata mtume wake anatupasha habari, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udah ma saqa kafirun minha jar'ata ma'i. Lao dunia ingelikuwa ina thamani inalingana mbele ya Allah, ingekuwa dunia ina thamani mbele ya Allah sawa na ubawa wa mbu, basi kafiri kwenye dunia asingelionja hata tone la maji. Sasa sikwambii sasa pahala ambapo pana thamani mbele ya Allah jalla wa ala, na muandalizi ni yeye Allahu jalla wa ala, anasema a'adatu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa mambo ambayo bado jicho halijapata kuona kabisa. Utazunguka ulimwengu mzima juu na chini, huwezi kuona. Wala udhunu sami'at, nimeandaa mambo ambayo yatazungumzwa mazungumzo yote duniani, hawatoweza kutaja, hawatoweza kujua kile ambacho nimekiandaa huko. Wala khatara ala qalbi bashar, watafikiri watu mambo yote duniani, lakini hawatoweza kusibu kile ambacho nimekiandaa. Ya subhanallah, ya subhanallah, fajtahid ya akha alkarim, jitahidi sana, jitahidi mno ewe kaka mkarimu, wajitahidi ayatuha al-ukhtu al-fadila, na jitahidi sana ewe dada mbora wa Kiislamu, jitahidini litafuzu bin-naimi, ili mpate kufuzu kwa neema alizoziandaa Allahu jalla wa ala, waridwan. Jitahidini ili mpate kufuzu kupata radhi za Allah, fi jannati rahman, fi jannati rahman, mpate kufuzu kuingia katika pepo ya Arrahman.
Yaqulu Allahu jalla sha'nu, inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allahu jalla wa ala kwa kututajia baadhi tu ya mambo ambayo ameandaa. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah yako mafanikio makubwa mno, kuna kufaulu kukubwa sana. Hadaiqa, huko kuna mabustani. Panaposema bustani haliitwi hadiqa ila kwa sifa maalum, limezungushiwa, limekuwa surrounded. Kwa hiyo huko hadaiqa yako mabustani, sio kama mabustani ya dunia. Kila kinachotajwa katika mambo ya peponi unapewa kitu, ahlul ilmi wanakiita alqadaru almushtarik, watajiwa jina, lakini kilichoko huko kuna alqadaru alfariq, tofauti kabisa na kile ambacho umekiona katika dunia. Wapewa kitu wewe, watajiwa tunda wewe, kwa sababu ndicho kitu ukijuacho katika dunia. Akhera yako matunda, lakini tofauti kabisa na lile tunda ambalo wewe walijua katika dunia. Wahakadha, kila ambacho watajiwa katika pepo ya Allah ni tofauti kabisa na kile kilivyo katika dunia. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wenye kumcha Allah, watakao kwenda kwa Allah wakiwa na taqwa, wakiwa na taqwa. At-taqwa hiya ta'atu Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Ukenda kwa Allah jalla wa ala ukiwa na hali hii, amekuahidi mafanikio makubwa mno. Taqwa ni kumtii Allahu jalla wa ala, lakini si kubahatisha. Ala nurin min Allah, kwa elimu itokayo kwa Allah. Ukifanya hivyo tarju thawab Allah, ukiwa wayatarajia haya malipo mema ya Allah jalla wa ala, ukenda kwa Allah na hali hii, inna lilmuttaqina mafaza. Attaqwa, kuacha maasi si kwa kubahatisha, ala nuri min Allah, kwa elimu itokayo kwa Allah. Wafanya hivyo takhafu iqab Allah, ukenda kwa Allah na hali hiyo, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa ajili ya wenye kumcha Allah yako mafanikio makubwa mno, makubwa mno, ambayo hayajapita katika moyo wa mtu, hajapata kusikia wala hajapata kuona. Hadaiqa, yako mabustani. Tizama katika dunia watu walivyoipamba. Tembea katika dunia, tizama mabustani namna yalivyo katika baadhi ya nchi. Ziangalie park namna zilivyo, zilivyotengenezwa, zinavyovutia, zilivyopambwa. Huo ni utengenezaji wa kibinadamu. Pahala alipokuwa Allah amepasema vibaya, je, pale pahala ambapo Allah amepataja kwamba ndipo anapopathamini na amepataja kwamba yeye ndiye muandalizi wa sehemu hiyo, wadhania patakuwaje? Hadaiqa, huko kuna mabustani ya aina yake. Wa a'naba, na mizabibu. Kuna zabibu sio kama za duniani, la, unapewa kitu ambacho wewe wakijua. Ukitajiwa zabibu, akili yako yaweza angalau ikarifaa kwenye zabibu ya kidunia. Na hapa duniani kuna kila aina ya zabibu, na kuna nyingine ni seedless, hazina hata koko ukila, na unastaladhi kabisa. Sikwambii sasa zilizokuwemo katika pepo ya Allah jalla wa ala. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo Allah jalla wa ala anakutajia. Swali, funga maisha yako, fanya taa maisha yako. Kuna sehemu hii nzuri Imeandaliwa na Allah jalla wa ala kwa ajili ya hawa watakaokwenda kwa Allah wakiwa nayo takwa. Wakawaiba atraba, mut'atul mut'a. Hii ndio mut'atul mut'a kwa wanaume. Wakawaiba na wanawake, wakawaiba wanawake, atraba watakaokuwa hirimu moja na hao wanaume, kawaiba wanawake ambao chuchu zao zimesimama dede wima, wanawake ambao Mtume anasimulia katika riwaya nyingine kwamba ukitazama mguu wake waona mpaka ile mukh ya al-idham. Huku duniani umepewa mfano tu, ukiuona tu msuli wa mwanamke akili inakwenda mbio, na hasa ule uliojaa vizuri. Sasa huko kumeandaliwa, muandalizi ni Allah jalla wa ala, anakutajia hayo. Wakawaiba atraba, kila moja katika haya aliyoyataja Allahu jalla wa ala yahtaju ila liqaat, lahitaji mihadhara kadhaa au hutuba kadhaa katika kulielezea. Watu tumekuwa tukipita tu katika hizi aya pasi na kuelewa Mola wetu anatujenga vipi, anatutia tamaa ya mambo gani ili tuweze kufanya kuyapata hayo. Wakawaiba atraba wakasan, kuna vinywaji, mabilauri, magilasi, dhihaqa yaliyojaa kila namna ya vinywaji, kila namna ya vinywaji. Na kuna vingine anavitaja Allahu jalla wa ala, unakunywa ukimaliza, khitamuhu misk, mwisho wake inakuja harufu ya misk, sio kama hii ulioizoea katika dunia. Kila moja katika hili, hizo ni ashrubatu ahli aljanna, manywaji. Hapa peke yake panahitaji liqaat, watu waweze kujua kitu gani kilichopo huko, kilichoandaliwa na Allah jalla wa ala, ili kila afanyavyo katika dunia hii ajione bado hajafanya, bado anahitaji kupapata pahala hapo. Ndugu zangu Waislamu, wanasema ahlul ilmi, yale ambayo Allahu jalla wa ala ametaja Allahu jalla wa ala baadhi ya vitu katika Qur'an, na ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam baadhi ya vitu vichache tu katika vitu vya peponi, yale ambayo hakuyataja Allah wala hakuyataja mtume wake, a'adham wa a'adham, makubwa mno tena makubwa mno, na lao yangelitajwa akili ya binadamu isingeliweza kubeba, usingeliweza kupata picha. Umetajiwa baadhi ya vitu ambavyo vipo duniani angalau uweze kupata ile picha, lakini huko kuna mambo makubwa mno tena ya ajabu. Ama ukija kuzungumzia kuhusiana na nyumba zao, ya subhanallah, yahtaju ila liqaat, jambo hilo lahitajia vikao kadhaa ili uweze kuelezea. Mtume amezungumza kuna nyumba ndani ya pepo ya Allah, ghuraf, kama Allah alivyotaja katika aya ya 20, aya ya 20 katika suratu Zumar, kuna ghuraf, majumba yaliyokwenda na juu, juu yake yako majumba mengine. Mtume anasema inna ahla aljanna la yataraun, watu wa peponi watakuwa wakitizamana, wakionana. Kuna nyumba ambazo wanasema yura, zaonekana ndani yake ukiwa nje na ukiwa nje waona ndani. Halafu watu wakiwa peponi, wale wenye tabaka ya chini watawaangalia watu wenye majumba yao walio tabaka ya juu, watatazama kama wanavyotazama nyota, Watakuwa wakionana wa juu wakiwaangalia kama vile wao wanavyoangalia. Ya subhanallah, kuna mambo makubwa na ya ajabu mno, na haya ambayo Allahu jalla wa ala anayataja yasema kwamba ni madogo, aliyokuwa hajayataja a'adham wa a'adham. Hatuna fasaha ya kuweza kuyaeleza yale ambayo ameyaeleza Allah na ameyaeleza Mtume, wala hakuna balagha itakayoweza kukidhi yale ambayo ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Amekutajia baadhi ya vitu angalau uweze kuamka, aamsha ile moral yako ya taa, uweze kumtii Allah. Usikubali kamwe kukosa sehemu hiyo. Nas'alu Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min ahli aljanna. Alhamdulillah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول ابن القيم رحمة الله عليه رحمة واسعة في كتابه حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح. Kwenye kitabu hicho Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a na maneno haya anasema, wa kaifa yuqaddaru qadaru darin, vipi patakadiriwa, vipi patakadiriwa mkadirio wa nyumba ambayo, mji ambao gharasaha Allahu biyadihi, mji ambao ameupanda Allah yeye mwenyewe kwa mkono wake. Utakadiriwa vipi mji huu? Utawezaje kuupiga picha mji huu? Utawezaje kuutafakari mji huo pahala hapo? Fakaifa wa kaifa yuqaddaru qadaru darin, patakadiriwaje mkadirio wa nyumba ambayo, wa mji ambao gharasaha Allahu biyadihi, ameupanda Allah mwenyewe kwa mkono wake, wajaalaha, na ameujalia mji huo maqarran li ahbabi, ndiyo pahala pa kutulia kwa vipenzi vyake. Hapa duniani kuna watu Allah hawapendi, amewachukia na ameandaa maandalizi haya yanatupeleka mbio mchana usiku, yanatufanyisha makazi overtime, double shift. Tunatafuta mambo katika dunia, pahala ambapo hapajaandaliwa, pamewekwa tu kwa ajili ya wema na waovu. Sasa huko kuna pahala kwa ajili ya watu wema. Ibn al-Qayyim anasema patakadiriwaje pahala hapo alipopaandaa Allahu jalla wa ala liahbabi, kwa sababu ya watu wake anaowapenda, kwa ajili ya vipenzi vyake. Wa malaaha min rahmatihi, amepajaza pahala hapo Allah rehma zake. Wa karamati, amepajaza Allahu karama zake. Wa ridwani, amepajaza Allah radhi zake. Utakuwaje mja wa Allah ukipata nafasi hiyo kuingia pahala hapo, sehemu hiyo iliyojaa vitu hivyo kutoka kwa Allahu jalla wa ala. Wa wasafa naimaha, amesifu Allahu jalla wa ala neema za pahala hapo mji huo, bilfawzi alazim, kwamba huko ndiko kufuzu kuliko kukubwa mno, kuliko kufuzu kokote kule ambapo binadamu amefanikiwa katika dunia. Wa mulkaha, na amesifu Allah ufalme wa sehemu hiyo, bimulki kabir, akasifu Allah kwamba huo ndio ufalme mkubwa. Kumiliki kupata sehemu hiyo, huko ndiko kumiliki kuliko kukubwa mno. Wa audaaha jamia alkhairi bihadhafiri, ametoa Allah, ameweka katika sehemu hiyo kheri kwa ukamilifu wake bila ya kupunja, amejaza kheri kwa ukamilifu wake. Wataharaha, sehemu hiyo Allahu jalla wa ala ameisafisha, ameitoharisha min kulli aibin, kutokana na kila aibu, wa afatin, na kila maafa, wa naqsin, na kila mapungufu. Allahu jalla wa ala wakati atakapomaliza kuleta hukumu baina ya watu wema na baina ya watu waovu, pataletwa kondoo Asimamishwe baina ya watu wa motoni na watu wa peponi, baina ya motoni na motoni, wasimamishwe, awekwe pale kondoo aliyeshiba vizuri, kisha wanadiwe, waitwe watu wa peponi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Fayashraibun wayandhurun, watanyanyua vichwa vyao kisha waangalie, kisha waulizwe, ataarifuna hadha, mwajua kondoo huyu ni kitu gani hiki? Fayaquluna na'am, waseme ndio, twajua hicho ni kitu gani. Kisha wataitwa watu wa motoni, ahla nari, enyi watu wa motoni, na wao fayashraibun wayandhurun, watanyanyua vichwa vyao waangalie, wakitaraji kwamba sasa alhamdulillah faraja imekuja, pengine tutakusamehewa. Kisha waulizwe, hal taarifuna hadha, huyu kondoo huyu mwajua ni kitu gani hiki? Fayaqulun, watasema naam, twajua hicho ni kifo, tulikufa sisi, tumekionja duniani. Fayumaru bidhabhi, kisha patolewe amri achinjwe kondoo yule. Pakisha kuchinjwa, maana yake nini? Wanaambiwa, kisha panatolewa tangazo, ya ahla janna, enyi watu wa peponi, kuanzia sasa khuludun, ni umilele tu, hakuna tena kufa, ever and forever, ni peponi, ni uhai tu. Wa ya ahla nari, na nyinyi watu wa motoni, khuludun fala mautun, ni umelele kuanzia leo, hakuna tena kufa. Kufa ilikuwa ni kwenda akhera, ufe akhera uende wapi? Hakuna tena kufa. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio neema watakaokuwa nayo na mengi makubwa. Ibn al-Qayyim anaendelea kusema, fa idha sa'alta an ardiha, utakapouliza kuhusu ardhi ya hiyo pepo, wa turbatiha, na udongo wake, fahiya almisku wazafaran, ardhi yake udongo wake ni miski na zaafaran. Wa idha sa'alta an saqfiha, ukiuliza pepo hiyo kuhusiana na sakafu yake ya juu, fahuwa arshu rahman, sakafu yake ni arshi ya Arrahman. Waonaje sehemu hiyo? Sakafu yake ni arshi ya Arrahman. Wa idha sa'alta wa in sa'alta an minatiha, ukiuliza kuhusiana na mambo yaliyotandikwa chini, tiles zake ni tiles za aina gani? Ibn al-Qayyim anasema almisku al-idfar, matandiko yake, tiles zake zilizotandikwa chini ni miski inayotokana na mti mmoja wenye harufu nzuri mno, tena ya kifahari. Hiyo ndio sehemu ambayo Allah amekuwa akitunadia tushindane kwa ajili ya kupata sehemu hiyo. Anaendelea kusema Ibn Qayyim, wa in sa'alta an hasabaiha, ukiuliza kuhusiana na changarawe zake, kokoto zake, changarawe zake, fahuwa al-lu'lu'u wal-jawhar, kokoto huko changarawe zake ni lulu na jauhar. Huwezi kupata picha kwa sababu hayo mambo yameandaliwa huko. Sisi tunatajiwa kuweza kupata ile shauku. Wa in sa'alta an binaiha, ukiuliza majengo yake, Ibn al-Qayyim anasema labinatun min fidda, tofali moja la fedha la silva, wa labinatun min dhahabi, tofali jingine la dhahabu. Ndivyo kuta zake zilivyo. Haya mambo hatuwezi kuyamaliza kwa hutuba moja, lakini biikhtisar, hawa watu watapewa vitu ndani ya pepo ya Allah. Kisha mwisho wa habari Allahu jalla wa ala awaulize, ya ahla aljanna hal raditum, linataka kufata jambo lililokuwa kubwa kuliko waliopewa. Enyi watu wa peponi, mmeridhia? Fayaquluna, waseme, wama lana, tuna nini sisi? Wama lana alla narda, tuna nini sisi tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, ilhali sisi umetupa mambo ambayo hujampa yoyote katika waja wako mambo haya. Allah waambie, ana u'tikum akbara min dhalik, nitakupeni kubwa zaidi, nitakupeni kubwa zaidi kuliko hayo mliopewa. Lipi hilo? Insha Allah, Allah akitupa fursa huko mbele twendako biidhnillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.